Kwa mimi nitoe rai nchi nzima kwamba Senate ikawe sehemu ya kutengeneza watu wa mitandao ambao wanaenda kuongea mambo yaliyofanywa na Dr. Samia, yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi. Wanao uwezo mkubwa sana, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, sekta ya afya, sekta ya umwagiliaji, sijui nini, sekta nyingi. Si tusiwaache viongozi peke yao wanakaa kwenye majukwaa kuongea, sisi peke yetu hatujawafikia wananchi wa kwenye mtandao. Umepata? Tuwafikie, sababu dunia imebadilika, imeenda kwenye teknolojia. Imeenda kwenye nini? Hatutakubali na hatuwezi kukubali eti teknolojia, sisi wana CCM ambao tumeenjoy matunda ya viongozi wetu waliowekeza kwenye elimu, ya tuache nyuma. Tutakubali kitu kama hicho? Tutakubali? Kwa Senate simameni. Niwape maagizo sasa. Na haya mimi natoa ni nchi nzima, kwamba rai yangu nchi nzima, Senate muandae kitengo cha TEHAMA. Hicho kitengo kila tawi muhakikishe mnapitia mambo kila siku na mnakuwa mnayajibu, kwa sababu nyinyi ndio tumewatengeneza kwa ajili ya kujibu hoja za kisomi. Hoja za kisomi. CCM hoye! Uongo? Senate maana yake anachambua, anajibu. Twende tukashindane hoja kwa hoja, tukawaambie Watanzania kwa nini Dr. Samia ni bora kuliko wagombea wengine. Wale wanaotuvamia kwenye mitandao na sisi tukakwende tukawajibu kwenye mtandao. Wa kwenye majukwaa tutawaachia kina Bananga na kitimu yao. Hawa mtaa kwa mtaa waneki tupo, tutakula nao sahani moja. Mmenielewa vizuri? CCM ni kubwa. Kwa nini mnakuwa wanyonge? CCM kubwa ipo kila mahala, ipo sokoni. Wapo viongozi wetu kule sokoni, watusaidie kueneza uenezi wa sokoni pale, sababu tuna matawi sokoni sisi. Uongo? Yapo, tuna matawi sokoni. CCM iko kila, CCM ni dude likubwa sana. Namna bora lazima tukumbushane majukumu, si ndivyo? So natoa rai Seneti nchi nzima waandae utaratibu wa kila tawi kuwa na utaratibu wa kuchambua hoja na kuzijibu na kuhakikisha hakuna mtu ambaye anaweza kumbeza, kumtweza mwenyekiti wa taifa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tutawashinda kwa kula na tutawashinda kwa hoja. Silaha yetu sisi ni kula, silaha yetu kubwa sisi ni hoja. Ni nini? Hapo vipi? Kwa hiyo twende tukawaambie sasa, jamani, sisi silaha yetu kubwa tumefanya. Sasa wengine wanapiga kelele, sisi kazi yetu sasa na sisi tukapige kelele yale tuliyoyafanya wayasikie.